Ni wajibu juu yetu kujifunza dini. Kwanza kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslim. Talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi, tena ni faradhi, ni jambo la lazima mno. Ndio maneno haya yalivyo. Neno faridhatun hili lilivyokuwa tu maana yake ni lazima mno. Kuna lazima alafu lazima mno, kwa katilia msisitizo pale. Faridhatun ni lazima mno. Ingetosha tungesema faradhun au fardhun ala kulli muslim, ni faradhi kwa kila Muislamu, lazima itabaki kuwa ni lazima. Lakini akasema faridhatun, wenyewe wanasema ile taa ile kuja pale ni kwa ajili ya kutilia mkazo. Neno hili limeendelea mno katika ule ulazima. Kwa hiyo ni lazima mno kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu tena mno kuitafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya peke yake yanatutosheleza sisi kuitafuta ilmu. Sikwambii itakapokuwa huko ulimwenguni kuna mambo yanaweza kukutoa katika njia ya sawa ukiwa huna elimu, na ni mengi. Nyinyi mnafuatilia kwenye mitandao mbalimbali, mwasikiliza watu Waislamu na makafiri mwawasikiliza, kwani Waislamu na wasiokuwa Waislamu mwawasikiliza walio wataalamu katika dini na wasiokuwa wataalamu, kwa sababu hiyo mitandao ya kijamii imekuwa ni uwanja wa watu wote, watu walio sawasawa na wasiokuwa sawasawa. Na pengine ukasikiliza ukatatizika, sasa mbona mimi sielewi, wao wasema hivi, wale wasema vile, mimi naona maslahi tu. Kwa hiyo ukaona kwamba njia fupi ni kuwapiga chini wote, hawa na hawa, mimi sitaki kusikiza habari zao. Ukaona kwamba ushapata ufumbuzi. Kuna watu akili zao zina matatizo hayo. Yeye hataki kusumbuliwa katika jambo la dini. Kama ni jambo, ni fursa ya kibiashara, hawa wasema hivi, hawa wasema hii feki, hii sawa, hii original, hii, atatafuta mpaka apate uhakika wa jambo, alafu ndio ajiridhisha. Akishajiridhisha afanye ile ile sawa. Hayo ni mambo ya kilimwengu. Atatoa juhudi zote kuhakikisha ajue usawa ni upi, ili asije, wenyewe wanasema asije akaingizwa mkenge. Sitaki kudanganywa na mtu kwa sababu mimi mtaalamu. Lakini linapokuja jambo la dini, akisikiza huku akisikiza huku, akili yake amwambia tupilia mbali wote. Kwa nini? Kwa hiyo katika jambo la dini umelirahisisha namna hiyo. Sasa mnawasikiliza watu wengi, wasikiliza huyu, wasikiliza yule, wasikiliza yule, hatimaye unaingia katika mkanganyiko. Sasa sijajua kama ikiwa hutumii utaratibu huu wa kuwatupilia mbali wote au wa kuwashika wote, sijui una utaratibu gani wa kujua kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa, sijui. Lakini nawaambia hakuna njia sahihi ya kutambua hili la sawa na hili si la sawa zaidi ya kujitaalamisha katika dini, ukajua misingi sahihi ya dini. Hakuna njia nyingine. Kinyume cha hivyo utadanganywa mpaka waingia kaburini, utadanganywa tu. Sasa kwa nini udanganywe kwenye dini yako, kitu chenye thamani kubwa kama hiyo? Na kumbe ulikuwa unazo kila sababu za kuondosha utumwa huu. Maanake huu ni utumwa wa kimawazo, ikawa wewe wayumbishwa na watu, tena pengine ni upuuzi tu au ni zile, yani mtu ni mtu wa kubwabwaja bwabwaja tunakuropoka, basi akakuingiza huku na huku na huku na huku, ushababaika, watupa dini. Kwa nini? Kwani huko katika maskuli hamjafundishwa njia za kutafiti mambo na kujua? Si ziko njia? Basi katika jambo la dini pia hali iko namna hiyo hiyo. Na kama hukusoma dini huwezi kuwa na misingi ya sawasawa ya kutofautisha baya ni lipi na zuri ni lipi. Utabaki na ubishi wa kuzaliwa kutoka kwenu wa kiukoo. Basi sasa hilo haitakusaidia wewe wala haitakupa udhuru wewe mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulishaambiwa talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Kutafuta ilmu ni lazima mno kwa kila Muislamu.